Tukiendelea na taarifa zaidi, gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika ameiambia kamati ya bunge la seneti kwamba serikali ya kaunti hiyo ililazimika kumnyang'anya ama kunyang'anya usimamizi wa hospitali ya Nakuru War Memorial umiliki wake kutokana na kile ambacho amedai kuwa ni njama ya kuuzia mmiliki wa kibinafsi hospitali hiyo. Kadhalika, gavana huyo anasema kwamba bunge la kaunti hiyo liliidhinisha kwamba usimamizi wa hospitali hiyo urejeshwe kwa kaunti mwaka 2000 ama ulirejeshwa kwa kaunti mwaka 2019. Mwanahabari Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Huku mgogoro wa umiliki wa hospitali ya Nakuru War Memorial ukiendelea, gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika kwa mara ya kwanza alilazimika kutoa taarifa kuhusu swala tata la umiliki wa hospitali hiyo.
We are not going to listen to what people
Gavana Kihika, ambaye alihudhuria mkao ulioitishwa na kamati ya seneti ya afya, alieleza kamati hiyo kwamba njama ya kubadilisha umiliki wa hospitali hiyo ndiyo iliyokuwa chanzo cha serikali ya kaunti hiyo kuchukua hatua ya kuimiliki.
And because you have not tabled any evidence of those cases, I'll give directions that we shall proceed as a committee to listen.
The Nakuru War Memorial Hospital was under the directorship of a trust comprised of 9 directors, including the provincial medical officer and the provincial commissioner, to safeguard public interest in the land and the running of the health facility sitting therein. The current directorship of the hospital is 5 directors, excluding the 2 government representatives who were kicked out under unclear circumstances.
This company was formed in 1923 and registered under the name of Nakuru War Memorial Company Limited and has always remained the same as such. It is Nakuru War Memorial Company Limited and nothing else.
Kadhalika, gavana huyo alikabiliwa na wakati mgumu kushawishi kamati hiyo kwamba hakuhusika katika uvamizi wa hospitali hiyo ulioshuhudiwa mapema mwakani na kundi la vijana waliovamia hospitali hiyo kufurusha kila mtu wakiwemo wagonjwa. Vilevile alikana kanda zilizowasilishwa kwa kamati hiyo ambazo zilijumuisha matukio ya siku hiyo. Inadaiwa pia kwamba uvamizi huo ulisababisha vifo vya baadhi ya wagonjwa katika hospitali hiyo ambao wanasemekana kukosa kupokea huduma za matibabu kama alivyoelezea mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Patricia Musale.
Patients were given only 3 options. And this was real. It was 3 options, and the options were given by medical doctors known to me. And the first option was to go home. They were told either you can go home and you don't have a bill. Number 2, you can go to any other hospital of choice with no means provided. Number 3, the third choice was to go to Annex Hospital.
Vilevile, serikali ya kaunti ya Nakuru ilieleza kamati hiyo kwamba hospitali hiyo ilipokea stakabadhi za umiliki wa ardhi hiyo kwa njia ya udanganyifu na hivyo kulazimika kukataa ombi lao la kupokea leseni ya kukodi, japokuwa hospitali hiyo inadai kwamba imepokea leseni ya kukodi ya miaka 50 zaidi kutoka kwa kaunti hiyo.
The Nakuru Land Registrar, through Gazette Notice 6309, dated 19th May 2023, cancelled the lease, citing an erroneous issuance process.
Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona iwapo kamati hiyo itatoa mapendekezo yatakayosaidia kutatua mgogoro wa usimamizi wa hospitali hiyo baada ya kusikiza pande zote mbili. Gloria Milimu, KTN News.
Listen.
Tume ya maadili